Sasa niridhie nikukabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Rukwa Ndugu Godfrey Eliakim Mnzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2024 kutoka mkoa wa Mwanza.
Ndugu Godfrey Eliakim Mzava. Samia huyo.
Songwe Mwenge wa Uhuru oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Hussein Ali Mwinyi oye! Mheshimiwa Daniel Godfrey Chongolo, tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini pia tunatambua uwepo wa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Songwe, Katibu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kutoka mkoa wetu wa Songwe, na wajumbe wote wa kamati ya siasa ya mkoa, wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa wa Songwe. Lakini pia tunatambua na kuthamini uwepo wa viongozi wetu wakuu wa wilaya, mkuu wetu wa wilaya ya Songwe Mheshimiwa Solomon Itunda, lakini pia mkuu wetu wa wilaya Ileje Mheshimiwa mama yetu Farida Mgomi, pamoja na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Momba Mheshimiwa Elias Mwandobo. Lakini pia tunaendelea kutambua uwepo wa waheshimiwa wabunge tulikuwa nao katika maeneo yote, tunatambua kazi kubwa ambao wameifanya kwa pamoja na sisi. Lakini pia viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi za wilaya wakiongozwa na wenye viti na kamati za siasa wote. Lakini pia tunatambua kazi kubwa iliyofanywa na makatibu tawala wetu wa wilaya zote pamoja na wakurugenzi watendaji wa mamlaka za serikali za mitaa ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Lakini pia tunatambua watendaji wa serikali, wakuu wa division na vitengo, wakuu wa taasisi za umma na wakala za serikali wote katika mkoa wa Songwe na wilaya zake ambao tumefanya nao kazi nzuri sana. Lakini pia vijana wetu wa hamasa na hamasa ya Songwe, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yani kuna hamasa afu kuna hamasa ya Songwe, yani vitu viwili tofauti hivi. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia tunatambua wananchi wote wa mkoa wa Songwe ambao wametupatia mashirikiano makubwa. Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa, sisi letu la asubuhi hapa ni kuendelea kutoa shukrani kwenu viongozi wetu na watendaji na wananchi. Kwa kweli tumepata mashirikiano makubwa tena mazuri ambayo yametuwezesha kufanya kazi hii kwa ukamilifu wake kama ambavyo imekusudiwa tulipokabidhiwa jukumu hili. Na tumepata ushirikiano huo kwanza kutoka kwako wewe mwenyewe na ofisi yako. Tumepata watu wazuri na tunamshukuru sana katibu tawala Bi Happiness Seneda, ametupatia mratibu mzuri sana wa mbio za Mwenge ngazi ya mkoa, yeye pamoja na timu yake. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla hata sijasahau nimalize hapa hapa, wananchi tumepita kule, wametupatia zawadi, wametupatia mbuzi wawili, wametupatia kuku wawili wakati tunapita huko na mikungu ya ndizi. Na hivyo vyote kwa kweli sisi kwa moyo wa dhati kabisa tunamkabidhi mratibu wa mkoa, yeye na timu yake, kuanzia waratibu wasaidizi, ndugu zetu askari wa Field Force pamoja na wakimbiza mwenge ngazi ya mkoa. Wakirudi hapa waende wakanywe supu. Kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wametusaidia katika kukimbia na Mwenge wa Uhuru ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Kwa kweli tunawashukuru sana. Na katibu tawala, viongozi hawa endelea kuwatumia vizuri, kwa sababu sisi tumeona kwa kweli moyo wao wa kuendelea kutumikia taifa letu kupitia mkoa huu wa Songwe kwenye mbio hizi za Mwenge wa Uhuru. Tunawashukuru sana pia afande RPC, umetupatia watu wazuri, wasaidizi wako pamoja na vijana wenzetu wa Field Force. Na kwa kweli niyo itifaki tu, lakini kama ingewezekana afande RPC kule vijana wake wasubiri kwanza, tuendelee na vijana wenzetu kule, vipenyo viko vingi Rukwa huko. Kuna kazi nyingi sana Field Force kule anaweza wakafanya na askari. Sisi tuondoke na ndugu zetu wa Songwe, sababu tumefanya nao kazi vizuri na tumeona kazi yao. Sasa mtawasiliana, maana mimi sitaki kuingilia itifaki zenu. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi. Lakini pia afande RCO umetupatia mwakilishi mzuri kwa kweli, ametusaidia sana, ametuongoza hatua kwa hatua mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo tumefarijika sana kufanya kazi nao kwa pamoja. Chama cha Mapinduzi tunawashukuru viongozi wetu ngazi ya mkoa, pia kwenye wilaya, kwa kweli hawajatuacha. Kila hatua tulikuwa nao, wenye viti walikuwepo, makatibu, uenezi na vijana wote wa hamasa wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli tumefarijika kukuta chama kipo sambamba kabisa na serikali.
hatua kwa hatua wakiendelea kutekeleza majukumu haya. Na haya yanaonyesha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa namna ambavyo umeunganisha chama na serikali ndani ya mkoa huu na watendaji, namna ambavyo kazi inakwenda vizuri. Tumepita na Mwenge wa Uhuru, tumekagua miradi ya maendeleo. Tumeona ipo ambayo tumeweka mawe ya uzinduzi ama ufunguzi, lakini mengine tumeweka mawe ya msingi na mengine tumetembelea na kuona. Na tumeona kazi kubwa na nzuri, na miradi ile viwango vyake na ubora wake unastahili kabisa kama ambavyo imekusudiwa. Kwa hiyo hongereni sana kwa kazi. Ile ambayo tumeweka mawe ya msingi, kwa kweli Mwenge wa Uhuru unatamani ikamilike ili anze kutoa huduma kwa wananchi kama ilivyokuwa makusudi ya Mheshimiwa Rais kuleta fedha. Na ile ambayo tumezindua ama kufungua iendelee kutunzwa miundombinu yake, iendelee kuwahudumia wananchi kwa muda mrefu, lakini pia katika viwango na ubora ambao tumeukuta na unastahili kabisa. Lakini pia Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, tumepita tu kwenye baadhi ya miradi. Kwa kweli Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana mkoa wetu wa Songwe. Kwa hiyo tumepita kwenye baadhi kwa sababu ya itifaki ya Mwenge wa Uhuru tusingeweza kupita kwenye miradi yote ambayo imeletewa fedha. Lakini kupitia ile miradi ambayo tumeipitia tumeona kwamba kazi imefanyika vizuri. Kwa hiyo ni imani yetu hata ile mingine itakuwa pia ipo katika ubora mzuri kama ilivyo ile ambayo tumepitia na Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo hongereni kwa kazi na endeleeni kuisimamia na kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea kuwahudumia wananchi wa mkoa wetu wa Songwe kama anavyotamani jitihada za maendeleo ziende kwa kasi zaidi kama ambavyo ameleta fedha na ubora wa miradi sisi tumeiona. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwa sababu ya itifaki ya Mwenge wa Uhuru tunahitajika kwenda kwa ndugu zetu wa Rukwa, lakini ingekuwa vinginevyo kwa kweli tungebaki Songwe. Watu wakarimu, watu wazuri, wenye upendo. Mwenyezi Mungu akitujalia kutupa rehema, basi tutarudi tena kuja kusalimiana na watu ndugu zetu wa Songwe. Na kipindi hicho nimeendelea kueleza wakurugenzi na wakuu wangu wa wilaya, kipindi hicho hakuna tena mambo ya kuulizana risiti iko wapi, ilete hiki ilete kile. Kwa hiyo utapata utulivu wa kutosha kuendelea kusalimiana. Mwenyezi Mungu akitujalia tutafanya hivyo. Endeleeni kutuombea kwa Mwenyezi Mungu, tuendelee kuikamilisha kazi mpaka tutakapomkabidhi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 14 Oktoba pale Mwanza. Karibuni sana Mwanza. Mwenge wa Uhuru oye! Tutafarijika sana kuwaona kwa sababu ni watu wazuri ambao tumefanya nao kazi kwa mashirikiano makubwa sana. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi. Jamani, kwaherini sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Karibu sana Sumbawanga, karibu sana Rukwa.
Hodi Rukwa. Mpo tayari? Mmejipanga? Mpo vizuri?
Ayo mama
Mheshimiwa Charles Makongoro Nyerere, mkuu wetu wa mkoa wa Rukwa, pamoja na viongozi wote ulioambatana nao, sisi tunakuja na Mwenge wa Uhuru ambao tuna ujumbe mahususi wa mbio hizi kwa kuhusu uhifadhi wa mazingira pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa. Chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Tunaomba tuweke misingi mapema kabisa ambayo itatusaidia kufanya majukumu haya kikamilifu ndani ya mkoa wa Rukwa kama ambavyo tunapiga hodi asubuhi hii ya leo. Ni imani yangu ya kwamba viongozi wote wapo na wananchi, lakini pia watendaji wapo. Tunatamani kila siku asubuhi tunapofika katika kila halmashauri tupate taarifa za miradi asubuhi hiyo pamoja na ratiba kwenye magari ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa asubuhi kabisa. Lakini pia taarifa hizo tuzikute katika maeneo yote ya miradi ambayo tutakwenda kuipitia. Kama itakuwa ni miradi, lakini kama itakuwa pia ni shughuli ama program ambayo imepangwa kupitiwa na Mwenge wa Uhuru, uwepo na taarifa yake separate ambayo itasomwa na kuwasilishwa mbele ya Mwenge wa Uhuru. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunatamani kupata nyaraka zote kwa usahihi wake, original pamoja na copy, nyaraka halisi na zile ambazo zimedurufiwa, tuzikute katika maeneo ya miradi ambayo tutakwenda kupitia na Mwenge wa Uhuru ili tuweze kujiridhisha na kupitia kuona namna ambavyo umetekeleza majukumu hayo. Lakini pia tunatamani kupata wataalamu na wawepo katika maeneo ya miradi wenye maelezo ya kina na ufafanuzi wa kueleweka namna ambavyo wametekeleza majukumu hayo, wakiendelea kufafanua mbele ya Mwenge wa Uhuru. Lakini pia itakapohitajika kupima ubora wa miradi, tunatamani kupata vifaa vyote saidizi ambavyo tutasaidia kufanya kazi hiyo. Na kwa kweli wataalamu wako wanafahamu kila aina ya mradi unapimwaje na unapimwa kupitia kifaa kipi. Wao ni wataalamu wanaelewa. Kwa hiyo tukute kule kwenye site ambako tutakwenda kupita kwenda kukagua. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hizi zinaitwa mbio za Mwenge wa Uhuru.
Sio matembezi ya Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo tutakimbia na Mwenge wa Uhuru. Tumekula, tumeshiba Songwe, tuna nguvu za kutosha, kwa hiyo tutakimbia na Mwenge wa Uhuru. Watu watapanda juu ya magari baada ya chombo kuwa juu ya gari. Kwa yupo chini kinakimbizwa, tutakimbia wote na Mwenge wa Uhuru. Mwenge wa Uhuru oye! Hodi Rukwa.
Karibu.